Kenya, Uganda na Sudan Kusini na pia Ethiopia waliokuwa wezi wa mifugo wameamua kusalimisha silaha zao na kubadili mkondo wa maisha. Wamechukua hatua hii baada ya kugugunwa na umaskini, wakisema hawajawahi kupata faida katika wizi wa mifugo. Baadhi yao wanaishi walemavu kutokana na risasi ambazo wamepigwa. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Turkana, Kitio Mika, anatupasha zaidi.
Ni katika eneo la Lokiriama, kaunti ndogo ya Loima. Eneo hili limekuwa likisifika kwa wizi wa mifugo kwa muda. Vijana kutoka jamii ya Turkana ya Kenya, Karamoja na Jie ya Uganda, Toposa ya Sudan Kusini na Nyang'atomi ya Ethiopia wamekuwa wakiibiana mifugo, shughuli ambayo imewafanya kuwa omba omba katika jamii.
Hawa anakuja kichukua ng'ombe yetu, alafu anang'ang'ana na sisi na marisasi yangu hii yote ya mguu hii na mkono hii ya mguu hii anapika kwa ng'ombe yangu.
Hata hiyo ng'ombe hata kuleta, kumbe ni kitu haramu, ni kitu haramu. Hata kuleta mwenyewe unakuja unarudisha tu, na haina maana, na unaua mtu.
Tuliona nini maneno ya kukufa kufa kila mwezi, kila mwaka. Sasa saa hii tuliamua hapa kukaa.
Baadhi ya wazee na vijana wanasema wizi wa mifugo umewafanya kupoteza wapendwa wao, huku wengine wakiachwa wakiwa walemavu. Ekeno Nang'iro anasema amebaki mwenyewe na jeraha la kudumu.
Sasa wakati mimi anapika mkono hivi, mimi alikuwa anaua watu tano. Lakini saa hii mimi naona kumbe hiyo mambo yalikuwa mbaya, lakini nawachana hiyo mambo.
Washikadau mbalimbali wameanzisha mchakato wa kuwaleta pamoja wazee na vijana waliokuwa wezi wa mifugo, wakiapa kuzamia biashara na kupiga teke wizi wa mifugo.
Hivyo kama serikali wanasema utawasa kufanya akili ile unasaidia sisi utawasaka.
Sasa tumeamua kwa hii group tumeamua kukaa. Anipe akili ya biashara na ile nini kutengeneza ile magrupu. Tunasema saidie sisi kufundisha na kupatia biashara na kupatia grupu ndio tukae.
Vijana hao 100 wamesalimisha silaha haramu kwa serikali, huku shirika la LOKADO likitoa shilingi milioni 2,500,000. Kila mmoja atapokea takribani shilingi 25,000 ili kuanzisha biashara.
These are reformed warriors that we have been working with them for many years. So we decided this time we have to give them funds for doing business. They have decided to hand over their guns to the government, and they have decided also to stop raids. These guys have been active raiders. Each of them will be getting 25,000 shillings, Kenya shillings. And because I've said they are 100, they'll be getting, we are handing over today to them 2,500,000 shillings.
Nikiwa eneo la Lokiriama, kaunti ndogo ya Loima kwenye kaunti ya Turkana, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Kazi konto sana, asante sana Mika. Tuangazie taarifa.